Ya tempo. Tempo ni spidi ya mziki. Kwa mfano spidi ikiwa kubwa tutakuwa tunaenda 1 2 3 4, 1 2 3 4, biti zitakapokuwa zinaenda. Spidi ya kawaida labda itakuwa 1 2 3 4, 1 2 3 4. Ikiwa spidi ndogo kabisa 1 2 3 4 1. Kwa hiyo inategemeana na mziki husika. Baada ya kujua hilo, tunatakiwa pia tujue drum yetu, majina ya kila kitu ambacho kipo hapa. Tukianza na hiki kitu ambacho nimekishika hapa, hii inaitwa hi-hat. Hii inayofuata hapa inaitwa snare. Hii ni tom 1, hii ni tom 2, hii ni tom 3 na hii hapa ni clash. Na ngoma hii ya chini inaitwa bass drum. Bass drum au kwa jina lingine tunapenda kuita kiki. Kwa hiyo nitarudia tena, hii inaitwa hi-hats, hii inaitwa snare, hii inaitwa tom 1, tom 2, tom 3, clash, kick. Sawa. Kwa hiyo baada ya kujua hapo, kwa kwanza tuanze na namna hii. Tutakuwa tunahesabu, maana drum lazima mahesabu yaende vizuri kutokana na hizo beat. Kwa hiyo tutakuwa tunahesabu 1 2 3 4, na tukiwa tunahesabu tutakuwa tunaziweka hapa kwenye hi-hat. Kwa hiyo tuende 1 2 3 4, 1 2 3 4. Sawa. Pia tufanye hivyo na kwenye kiki, tutakuwa tunahesabu hizo 4 na huku tunapiga 1 2 3 4, 1 2 3 4. Sawa. Kwa hiyo tujaribu kuunganisha hi-hats pamoja na kiki kwa kaunti zote hizo 4, tuone inavyoenda. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Sawa. Haya, kwa hiyo sasa mkono wa kushoto tunafanyaje sasa? Kwa kwenye hizo biti 4, kwenye mkono wa kushoto tutaweka kwenye biti ya pili na biti ya 4. Sawa. Kwa biti moja tutopiga kwenye snare, tutapiga kwenye biti namba 2 na biti namba 4. Kwa hiyo tujaribu kufanya kwenye mikono na mikono yote miwili tuone inavyokwenda. 1 2 3 4. Sawa. Kwa hiyo tuweke na mkono wa kushoto tuone. 1 2 3 4. Hivyo turudie tena. 1 2 3 4. Sawa. 1. Sawa. Kwa hiyo kwa ambao wanatumia mkono wa kulia, wanatumia sana mkono wa kulia, mkono wa kulia unakuwa juu, alafu kwa chini ndio mkono wa kushoto. Kwa mkono wa kulia wenyewe ndio unaopiga hii hi-hat, na mkono wa kushoto wenyewe unaenda kwenye snare, ila unakuwa chini ya mkono wa kulia. Kwa hiyo inakuwa namna hii kama ninavyofanya hivi. Na kwa ambao wanatumia mashoto, unaweza ukapiga hivi, unaweza wa kushoto ukawa hapa kwenye hi-hat, mkono wa kulia ukawa hivi, kwa ambao wanatumia mashoto. Ila kwa ambao tunatumia lia inakuwa hivi. Sawa. Kwa hiyo wanaotumia mashoto wao wenyewe watapiga hivi. 1 2 3 1 2 3. Ila kwa tunaotumia lia, mkono wa kulia unakuwa juu hapa, 1 2 3. Sawa.
Kwa hiyo tujaribu kwenye kick tunapokanyaga na mguu na mkono, tuone inaendaje. Sawa. Kwa hiyo tujaribu mikono yote pamoja na mguu, tuone ina sound vipi. Sawa. Kwa hiyo cha kuhakikisha ni kwamba katika kila kaunti kusiwe na delay yoyote, yani kusiwe na kuchelewa kokote, ukajikuta unapiga labda, hapana, haitakiwi, au kapiga, hapana, zinatakiwa zidondoke zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kwenye mbili vyote vinadondoka kwa wakati mmoja, kwenye biti ya pili na biti ya nne inatakiwa tusikie kitu kama hiko, ila usifanye labda utakuwa unaharibu. Inatakiwa kwenye biti ya kwanza na ya tatu tunategemea tusikie, kwenye biti ya pili na ya nne. Kwa hiyo ukiunganisha 1 2 3 4, 1 2 3 1 2 3 4, sawa. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo cha muhimu cha kujua uzuri wa drum, hauhitaji kabisa uwe na seti nzima ili ujifunze. Inatakiwa hata ukiwa nyumbani na kusanya sahani nini vidumu. Hata na mimi nilipoanza kujifunza drums nilitumia njia hiyo, kwa sababu sikuwa na drums karibu na mimi. Kwa hiyo nilikuwa natumia vidumu, nikaweka vidumu pembeni, nikaweka sahani za chuma kwa ajili ya hii kitu na hii na madumu haya hapa. Hiki unaweza ukaweka sahani fulani hivi au kibakuli kwa ajili ya hii, then ukawa unafanya mazoezi kila siku, ukawa unafanya mazoezi mguuni, ukawa unakanyaga tu kwa nguvu kwenye floor ili upate sauti ya kiki. Kwa hiyo nikutakie siku njema, usiache kusubscribe channel yangu kwa ajili ya kila video ambayo nitakuwa nairusha.